Mt Kenya tour hii iliisha jana, iliisha juzi. Mliona Kenyans saw kama kweli sisi na viongozi wetu wale wako kwa hii serikali, akina Kimani Ichung'wah, akina Kawanjiku, akina sijui huu mliona kama wanapendekana kwa ground. Now Kenyans can now judge. Kenyans can now judge 100% kwamba Kimani Ichung'wah kwa Mlima Kenya yeye ndiye nani. Kimani Kuria ule wa Molo, kale kajamaa kamolo kale kalikuja kakapatikana visanga kakapotea kakakimia. You are able to know ni mtu wa aina gani. Kawanjiku, Mburu Kahangara and all the rest. Kenyans are able to tell kama nyinyi ni watu mtaletea. Na Ruto si mjinga, hata kama sometimes naona anafanya visanga zake kama I think yeye anakuwa misled by the advisors. But I'll tell you, Kenyans now are able to know kama hao na huyo Ruto pia is able to tell kama Kimani Ichung'wah atamletea hata kura tano. Tano. Manake si familia yake alipeleka South Africa Kimani Ichung'wah. So haisema watu wetu because hata mabrothers wake hawawezi kuvutia hii serikali, brothers wake. So this is Ruto is able now, it's upon you Mr. President now. Vile wanasema, nimesoma kwa magazeti hapo kidogo kidogo kwamba na ni kweli itabidi you strategize, ufikirie kivingine, utafute watu wa kufanya kazi nao. Kama unategemea Kimani Ichung'wah, kama unategemea Kawanjiku, you are doomed. Umeisha. Hata hii miaka 2 utatimiza kitu. Utatimiza kitu kama hao ndio watu unategemea wakuletee kura, wewe ujue. Okay, of course you shall not be voted, hata kama ni mimi. By the way, I'm 100% convinced that wewe ndio utakuwa last. Kila watu wote watakaosimama wakati huo, wewe ndiye utakaokuwa last. Hiyo, take that to whatever. That's a promise. Hata tukisimama mimi na wewe, I'm certain I'll get more votes than you. Hata nini kisimama, hata nani, hata tutoa mtu Kibera huko ama tuchukue mtu Muthaiga, it doesn't matter whether slum or otherwise, wewe ndio utakuwa wa mwisho kwa hiyo laini. But hata ukiwa wa mwisho, kama kweli unategemea sasa, utategemea Kimani Ichung'wah, unategemea kama unategemea au wabunge wa Central wale wako upande wako, wewe ulijionea, rais ulijionea. It's high time you start keeping sidelining, you start sidelining them, keep them aside now, because most likely ukifanya udadisi na uchunguze sana, utapata hao ndio labda walifanya uchukiwe zaidi kwa sababu ya opulence, maneno machafu, kuongea, kutusi watu hao. Nani anaweza kubali kama Kimani Ichung'wah hiyo maneno yeye husema kwa mbele ya watu ati yako na makende mbili na hawezi sijui kusumbuliwa na mtu ambaye ako na zake na huyo mwingine hata yeye ako na mbili. Vitu kama hizo ni nini wakuja mtu kama huyo anakuja kuambia wananchi? Na rais, wewe ndio ulikuwa na ule mtu alituita ile kitu, ule anaitwa Fara. Ulikuwa na mtu kama, unaona wale watu unaenda nao rais, can you see wale watu unaenda nao rais? Please change. Ule anatuita kuma, ule anatuita makende. Now what is that? Tini kuna makende mbili.
Ule mwingine kuko kwenu kwanza ulikuwa uko Sugoi anasema ati kuma mamake, kuma ya mama yake. Sasa hao ni watu aina gani unaendaga nao kutafutia kura? Hata get the right mind people, watu sober guys, sober people with you. So if we feel ashamed of our MPs, unaona vile walitreatiwa. Can you now, it's upon you, Mr. President, now ujue vile utafanya na wao. Wewe uliona hawana wananchi, hawana ati Kiunjuri yako na watu gani? And that's why unaona because of your miscalculation, mtu wako anaitwa Boni Khalwale jana alikukashifu sana, akasema unachukua watu wa Western kama marenge, unachukua tu hivi juu juu tu. Na ni kweli kama uliwapatia around 560 million za development, na hizo ndio umetumia za mobilization more than that hapa Central. Hata wanakuchukuaje hawa Wakenya wengine? Mobilization peke yake goes over almost 1 billion ya mobilization. Sasa wale wananchi wa Western uliwapatia the development around 600 million, less than 600 million, wanasikiaje? Ni kwa sababu ya kuwa na poor advisors. It is as simple as that. Hakuna kitu. It is as simple as that. Don't allow yourself to be misled by some funny characters there in the name of Kimani Ichung'wah and the rest. Please keep them off. People might rethink. They might strategize. They might rethink and come back to you. But for now, so ufanye research uone kama hiyo tour yako iko na matunda yote itakuletea, because haitakuletea not even one vote. Haitakuletea not even a single vote. That one I can tell you. You won't add any single vote. Mlima ushachomoka, ushateleza, umeshindwa kupanda. Mbona hukuenda Githurai? Hapo Githurai, mbona hukuenda hapo? Mbona hukuenda hapo Githurai? Mbona uli avoid most of the parts, most areas? Okay, you could not be everywhere. That one I agree. You could not be everywhere. Haunge kila mahali. But obviously, Githurai ni mahali kuna votes mingi sana. At least ungefanya bidii, ungepitia hapo. Lakini unajua hapo, unajua hata polisi hawawezani na hapo. Hiyo kura ziko hapo ni mingi, lakini unajua hiyo hapo huna hata mbili. We told you tukiwa na Gachagua. Gachagua is my boss. Alisema wewe mwenyewe kupata agents to guard your votes to be a miracle. Kupata votes hapa kwa mlima, kupata agent wa kuhesabu kura zako, kama kwa sababu hakutakuwa na kura, there will be no votes. Anyway, utahitaji hata agents wahesabu nini? Wa kuhesabu nini? There will be no votes for you, Mr. President. So yeah, relax, take your popcorns, relax. Two more years to go. Naunda ukapumzike, because hata wengine wengi, hata Uhuru amepumzika, si ndio? Na sitakustaki. Wakenya wa Mt Kenya wametembelewa na mtukufu Rais Ruto. Nao na mlijionea kweli watu alienda na akakaribishwa vizuri sana Mt Kenya huko. Probably the question ama swali ni hiyo mobilization ilifanyika ni ya ukweli ama ni mobilization ilikuwa na nia fulani? Wenye wadadisi, wenye wanajua kuangalia mambo ama wale wako kwa ground wanajua watu walipewa pesa mingi mingi, pesa mingi ndio waweze kuja hii mkutano ya rais. Na wadadisi pia wanasema it was a very, uliona gazeti sijui ya Saturday, Ya Saturday ama Friday. The headlines were, it was a very costly tour. Nimesema ni maendeleo lakini very expensive tour. Kenyans wanafaa kujiuliza kama hizo taxes zao zinatumika vizuri. Unakuja Mt Kenya kupeana mahandouts, maelfu ya pesa ati ni kumobilize watu. Umemobilize watu, watu akatokelezea, yes, but the biggest number ni wale niliwaambia hapa, mnahama from one, ni wale kuna watu kama 10,000 walikuwa wameambiwa nyinyi ndio mtaenda, nyinyi watu 3,000 nyinyi ndio mtaenda from this point to the other. Unatoka hapa unaenda Murang'a, na nyinyi 2,000 mnatoka hapa mnaenda Laikipia. Mliona Githunguri vile mabasi ilileta watu from Nairobi, Kariokor, Kariobangi and all that, eh? Mnachukuliwa, mnalipwa mwende Githunguri. Is that a popular government? Kama kweli hii serikali inajiamini, hebu saizi wachukue tu ka research kidogo, wakimbie huko penye walitoka huko huko kwa hiyo mlima huko, mwende mwahoji wale waliotembelewa na hii serikali, waulize, are you happy with this government? Are you happy? Just happy. Are you happy? Because ni promise after promise. Vile vile tumetenga, tutafanya, na nashindwa kuelewa hata huyu rais wetu haki na vile anakaga vile alisema yeye ni profesa ama yeye ni mtu ako na PhD, but hiyo PhD yako ni kama inaenda karibu iwe ya jua kali juu. Kama kweli wewe ni uko na PhD na iwe ni ya ukweli, inawezekanaje umeenda mountain unadanganywa na watu kwamba uende useme ulaunch maendeleo ya ile ulilaunch ukiwa deputy president, ile mawaziri wako umelaunch, na unakubali tu, unakubali na unaenda na unafanya hiyo kazi ya kufanya hiyo. Wewe ni mwelevu to which level? Because I fail to understand. Si unaulizanga kidogo, unauliza sasa hii mradi mnasema ni tukalau, ishakuwa launch tena. Unajua watu wamekuwa waelevu sana and they are very mad with your promises. Lakini unarudi pale pale, unasimama kwa milingoti ya magari huko juu, unaambia watu kwamba tutafanya, tutemetenga. Tukihesabu zile pesa umetumia kule Mt Kenya ama zile miradi umepromise watu wa Mt Kenya, they are in hundreds, they are in billions. They are in billions. But in those billions that you promise watu wa Mt Kenya, mtu ambaye alienda shule kidogo, sio sana, kidogo tu, you'll be able to tell kwamba budget ya pesa kama hizo, budget ya pesa kama hizo cannot be assured or promised in the streets. Kwa mitaani, kwa mitaa unaenda kuambia watu tutatumia bilioni 7, bilioni 1, bilioni shilingi milioni 900. Hizo pesa kama hizo, hiyo ilikuwa ni uongo Pro Max. Huo ni uongo Pro Max. Huo ni uongo mkubwa sana. Mimi sioni. Anyway, wanangoja tu.
Rais, wale watu uliahidi hizo vitu wanagoja tu, wako huko. They are still waiting. Lakini kama zile uliahidi Northeastern haijafanyika, ile ya Western haijatumika, ile ya Nyanza haijafanyika, hiyo ndio kuna miujiza gani itafanyika? You keep wondering, tunajiuliza maswali kama hayo rais, na utusamehe kwa kuuliza, because sisi tumekuchukua, we took you positively rais, we took you positively wakati ulikuwa mwanzo mwanzo pale with your promises, wakati ulikuwa unafanya campaign, but after the campaign ukatimiza zero. So tunajiuliza hizi mabillions umepromise watu, because ikihesabiwa, by the way, they are going to a tune of more than 80 billion. Niambie kama hiyo ni pesa ya kuahidi watu. Hiyo ni pesa ya kuahidi watu, waambie tu leo ama kesho tunajenga hii billions, those billions. Hai. Hai, hai, hiyo sio pesa ya rais kusema. Huna huo uwezo rais. Yes, you are the president, but huna huo uwezo, huna hiyo, huna rais, tukubali tu hapo, tusibishane. You have no such powers ya kusema tumia bilioni 15 pale, tumia bilioni nyingine 8 pale, tumia bilioni 2 hapo. Hiyo uwezo. Kama ungekuwa unaongea maneno kama pesa kama zile ulisema pale, unajua Western yote uliwapatia 560 million, whole of Western 560 million. That is what you give to Western. Hiyo sasa tunaweza sema inawezekana, because kwa ile budget ya unaitaka confidential, unaweza chukua hapo peleke huko, lakini ya mabilioni ya Central karibu 100 billion, ai, hiyo sio pesa. Una hiyo, you have no that capacity. Hiyo usitudanganye na tusidanganyane hapo. You have no such capacity na you have no such powers ya kupeana pesa za aina hiyo. But anyway, kama kweli itafanyika, sisi tunangoja, let's wait and see. Watu wako macho, tumezimark. Nikiingia kwa gari yangu hapa ama kwa nyumba, tulikuwa na kalamu na karatasi, ukiahidi tunaandika. Hiyo yote tutatumia watu wetu kuwaambia waangaliange, waone kweli kama wewe ni mtu wa actions, because I highly doubt it will happen. Kama it happen, the better for you. Thank you, Mr. President and Kenyans.